Aidha, ni matumaini yangu kuwa mafunzo haya yatakuwa chachu kwenu ya kuweza kusambaza elimu kwa wananchi, lakini pia nyenzo ya kupunguza kero mbalimbali na gharama za urasimishaji biashara, swala ambalo mara kwa mara serikali imekuwa ikipigia kelele kwa nguvu zote. Wafanyabiashara wanaweza wakawa na malalamiko lakini yasiyotokana na ukweli, lakini waweza wakawa na malalamiko yanayotokana na ukweli. Na mlisikia kipindi kifupi kilichopita kulikuwa na wafanyabiashara ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu alikwenda kuwasikiliza. Nadhani kila mmoja aliona kwenye runinga. Sasa ukiona incidents kama hiyo, usiache tu na wewe unaangalia kama habari ya kawaida, kama story. Lazima ujiulize, wapi serikali hatujatimiza wajibu wetu mpaka ikafikia hatua wafanyabiashara wana riot, wafanyabiashara wanatuhumu serikali. Kazi yetu ni kwenda kujenga mazingira rafiki au kujenga mazingira yanayokwamisha ukuaji wa biashara. Ninaamini baada ya kupata mafunzo haya ya sheria ya leseni ya biashara sura ile ya 208 na sheria ya taifa ya usajili wa leseni za viwanda sura 46, ni wajibu wenu kuweza kusimamia na kutekeleza majukumu yenu kwa viwango vikubwa, viwango vya juu, huku mkiiwezesha serikali kukusanya kodi na tozo mbalimbali zilizopo kwa mujibu wa sheria. Elimu hii mlioipata ikawe chachu kwenu katika kuimarisha idara mpya ya viwanda, biashara na uwekezaji katika halmashauri zenu. Na serikali hii ya awamu ya sita imeahidi, ina dhamira ya kufanya mambo makubwa kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ili iweze kufikia malengo yake lazima iwe na mapato ya kutosha. Kwa hiyo ondokeni katika kufanya kazi kimazoea na badala yake mkawe wasaidizi na washauri kwa wafanyabiashara na wawekezaji.
Masuala ya biashara na sheria za biashara nchini hapa yameanza toka miaka 1920 pale ambapo tulirithi sheria ya Uingereza na sheria ya India. Lakini mwaka 52 tulipotunga income tax ikawa imeonekana pale, na mwaka 72 tukatunga hii sheria kupitia bunge, sheria ya leseni za biashara. Kwa hiyo toka wakati huo tumekuwa tukiitumia kwa ajili ya utoaji wa leseni za biashara, na kwa sasa tuna mamlaka mbili zinatoa leseni. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuendelea kunolewa kwa namna mbalimbali, maana hata hapa tuliopo kuna watu mwaka 72 wakati leseni na sheria hii inatungwa walikuwa hawajai kuona hii dunia, lakini sasa hivi ndio maafisa wanaosimamia hiyo sheria. Lakini tumejiongeza tukafanya mapitio pamoja na sheria ya leseni za vileo ya mwaka 68, yenyewe ni ya zamani zaidi kuliko ya leseni za biashara, lakini tumepitia vile vile na masuala ya viwanda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka kuanzia tarehe 1 mwezi Julai 2022 serikali ilifanya maboresho katika muundo wa sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kwa kuanzisha idara mpya ya uwekezaji, viwanda na biashara. Lengo likiwa ni kuchochea ukuaji wa sekta ya viwanda, biashara na uwekezaji na kuboresha uratibu na usimamizi na utekelezaji wa mipango, mikakati na programu mbalimbali za kisekta. Mafunzo haya ni sehemu ya uimarishaji wa idara hiyo na kuleta ufanisi wa kiutendaji na hatimaye kuwa na mchango wenye tija wa idara hiyo na kada ya maafisa biashara katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Katika mwaka wa fedha 2021/22 mafunzo haya yalitolewa kwa maafisa biashara 331, na katika mwaka huu wa fedha 2022/23 tumeshafanya mafunzo kwa maafisa biashara 101 kutoka mikoa 10 ya kanda za kusini yaliyofanyika mkoani Mtwara tarehe 10 mpaka 12 mwezi Mei 2023. Kwa hiyo washiriki hawa 138 wa mafunzo haya yanaongeza idadi ya maafisa biashara waliopata mafunzo haya kufikia 569 kati ya maafisa biashara 682 waliopo nchini. Mafunzo haya yataendelea kutolewa katika mikoa mingine mpaka maafisa biashara wote watakapokuwa wamepata mafunzo haya. Ni matarajio ya BRELA na serikali kwa ujumla kwamba maafisa biashara hawa watatumia fursa hii kwa kufanya majukumu ya msingi ya kuwa wawezeshaji na washauri wa uwekezaji, viwanda na biashara, ili sekta hii ikue kwa kasi inayoendana na dira, dhima na mipango mikakati ya serikali.
Mafunzo haya kwa ujumla yatasaidia kuwasaidia wafanyabiashara Kwanza kuwaondolea kero mbalimbali ambazo walikuwa wanakumbana nazo, kwa sababu kupitia urasimishaji pia wa leseni na pia kupitia sheria hizi, marekebisho haya ya sheria yaliyofanyika yatasaidia wafanyabiashara wengi zaidi kupata leseni na kufata kanuni, sheria na taratibu ambazo zilikuwa zinatakiwa. Na pia kupitia mafunzo haya tutaweza kutoa elimu kwa wafanyabiashara. Mafunzo hayo yatawasaidia kufanya biashara zao katika misingi iliyo bora na kufata sheria, kanuni na taratibu kama nilivyosema hapo awali.
Kwa mafunzo haya yataboresha utendaji wetu wa kazi kati ya sisi na wateja wetu ambao ni wafanyabiashara. Faida kubwa kwenye mafunzo haya tuliyoipata sisi ni kwanza kuifuatilia sana leseni yetu ya biashara kwamba inafanyaje kazi na imetoka wapi na mabadiliko yake, lakini pia kuiangalia, je, inakizi mahitaji ya kibiashara yaliyopo sasa, na kama inahikizi tumetoa maoni yetu pia. Lakini pia tumeangalia leseni ya vileo na yenyewe ni leseni ambayo tunaifanyia kazi kwa wafanyabiashara wetu, na yenyewe tumeona kwamba ni moja ya leseni ambazo zinatakiwa tuzifuatilie kwa makini, hizi mapungufu yake yaweze kurekebishwa. Na kikubwa sana ni kwamba sisi maafisa biashara tunatakiwa tuwe ni ngazi ya kuboresha biashara za wafanyabiashara, na badala ya kwamba tuwe ni watu wa kutoa leseni. Yani kwa kitaalamu inasema kwamba kwenye biashara kuna kufacilitate, kwamba sisi tuwe ni trade facilitators, yani au business facilitators badala ya kuwa business controllers. Sasa ukishakuwa business facilitator, ina maana pale ambapo mfanyabiashara amekwama unatakiwa umshauri kitaalamu, lakini vile vile kama ni umuhimu wa kuwa na leseni, umuhimu uko wapi? Kwa nini awe na leseni na leseni inamsaidia nini yeye?